Mtu kama Ray hapo na umemscroll umemwona Ray. Ray alishaokokaga kabisa. Tukaanza.
Sawa sawa. Pastor, kipindi una move kutoka kwenye movie kwenda kwenye uchungaji.
Yeah. Ndio.
Maneno mengi wa bongo bana, watu wa comments na nini. Ah, huyu tapeli bana. Ah, haiwezekani. Yaani watu wasioamini katika transition hiyo.
Yeah.
Unawezaje kukabiliana nayo? Kwa sababu unajua wabongo kwenye maneno tuko fiti sana. Siku hizi Yeah, yani picha, maneno tunaweka wenyewe.
Sisi picha tu. Habari tunakupa sisi.
Unakutana na Watanzania wanakupa backlash kubwa kama hii katika kitu cha kimungu kabisa, unaona umewekewa ndani yako.
Unajua uzuri haijaanza kwetu sisi watumishi. Ilianza kwa Yesu mwenyewe. Kaambia huyu anafanya kazi zote hizi kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Yesu hakuanza kupambana na mtu. Aliwaambia tu kwamba kama mimi nikimtoa pepo, hasa basi ufalme umefitinika, pepo atamtoaje pepo? Akaishia tu namna hiyo. Akatoa tu warning kwamba dhambi nyingine zinasameheka, lakini ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisameheki. Maana yake aliachana nao wabaki na laana kama watachagua laana. Unajua siku hizi watu wengi sana wana comment kila kitu cha kimungu. Sisi kama umeitwa usikubali kwanza kuconcentrate na wanachokicomment. Shikilia ulicho nacho, unachokiamini, kwa sababu huwezi ukasifiwa kila mahali, na ukitaka utafute sifa za kila mtu anavyokusifia utakuwa fake, kwa sababu mahali penye kweli hautasema kweli ili uonekane wa maana kwa wale watu, kwa utajikuta unatoka nje ya mstari. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya Mungu na unakuta kuna watu wengine ni kama siku hizi kuna huduma ya kuwachambua huyu ni mkweli, huyu ni mwongo. Ni kama ipo hiyo huduma, wakati hiyo huduma kwenye Biblia katika zile huduma tano hazipo. Kila mtu anapambana kivyake. Tukutane mbinguni katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa ninapofanya kitu kwa ajili ya kazi ya ufalme, mara nyingi sana huwa nashinda hayo hizo crushes mbalimbali kutokana na kuamini kile ambacho mimi ninakifanya. Halafu ninaamini kwamba yani kisha wapata ninyi mkakubali, basi ndio Mungu aliyokusudia. Ndio Mungu aliyokusudia. Wengine ambao hawakubali wana comment vibaya, ninawapenda, unaendelea kuwaombea. Na wao kesho na kesho kutwa nuru ya Kristo itawazukia, watakuja, watahudumiwa, watagundua kumbe tulichokuwa tunakisema vibaya leo kumbe ni cha ukweli. Lakini namshukuru Mungu sijawahi kutana pia na dhoruba kubwa ya namna hiyo. Sijawahi kutana nayo. Kama nimekutana nayo labda kwa sababu naziignore labda, lakini huwa nasimamia kile ambacho ninakiamini.
Pastor, nataka kuniambia kwamba ile dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ndio hii inaendelea sasa ya namna watu wanavyo comment na kuwazungumzia watumishi wa Mungu kwenye mitandao.
Hayategemeana. Mwingine anaweza akawa na comment na kuzungumza vibaya kwa ajili ya ujinga, haelewi anachokiongea. Huyo hana hiyo dhambi. Mbingu zinamhesabu kwamba haelewi anachokiongea.
Hajui alichonalo.
Kwa hao wote wanao comment kwenye mtandao sio kuwapatia hasira. Yaani wewe ukiwa una hasira na wanacho comment basi wewe ndio una shida. Lazima ukubali kwamba kuna wengine wasamehe kwa sababu hawajui walifanyalo. Lakini ikiwa wale Mafarisayo walikuwa wanaelewa kabisa kwamba Yesu anatumia nguvu gani, ila wakaamua kusema kwamba anatumia Beelzebuli mkuu wa pepo, hapo ndio wamemkufuru Roho Mtakatifu, hiyo dhambi haisameheki. Kwa hiyo leo hii sio kila mtu atakayeongea vibaya atakuwa kwenye hiyo dhambi. Lakini kwa mfano wewe Huruma sasa hivi unaelewa kweli, halafu kaamua tu kwa sababu zako unataka kupindisha kweli, hiyo kesi ni mbaya sana. Ndio hiyo ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wadau wenye pages zenu na wenye simu zenu, kuweni makini msijikuta mnaingia kwenye laana ya mwisho isiyosameheka.
Yeah.
Kumkufuru Roho Mtakatifu haisameheki.
Ya, haisameheki.
Hata neema ya Mungu ya Yesu Kristo haingii hapo.
Ye mwenyewe Yesu amesema haisameheki. Sasa mimi nita neutralize vipi?
Alileta neema mwenyewe kaikataa. Unataka kumtanguliza pastor?
Nataka nitafutie shida. Unajua ukiwa umeamua kuambatana na unyenyekevu baada ya mafanikio, huwezi ona tofauti ya kufanikiwa na kutokufanikiwa. Lakini kama ndani hakutakuwa na unyenyekevu, unaweza ukifanikiwa unaweza kuwa na mambo mengi ya kuongea. Lakini sasa unajikuta kufanikiwa pia sio kiwango cha fedha ulizonazo. Kuna amani ya moyo, kuna furaha, kuna afya, ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukasema tunataka kufanikiwa, lakini tayari umeshafanikiwa, kwa sababu mafanikio sio fedha peke yake.
Kwa hapa tuliopo hapa wote hakuna ambaye hajafanikiwa, ila tunatofautiana tu. Kwa hiyo unajikuta jinsi unavyozidi kufanikiwa na kujinyenyekeza, unaanza kuona hakuna tofauti ya kufanikiwa na kutokufanikiwa. Ila unaona tu kwamba kuna mambo hayakupi jasho kuyatatua na kuendelea kuishi na kuwasaidia wengine. Kwa hiyo hiyo tu ndio naweza nikasema the way I feel. Siwezi kukataa kwamba sijafanikiwa. Nitakuwa pia ninajidanganya na ninatenda dhambi. Nimefanikiwa, lakini katika mafanikio ambayo Mungu amenipa yananipa fursa pia ya kuangalia nilikotoka na nilipo. Ninaanza kuona kama vile hakuna utofauti kati ya kufanikiwa na kutokufanikiwa kwa sababu ya unyenyekevu. Na ndio hicho Mungu anachokitafuta. Unajua kuna watu wengine hawajafanikiwa sababu Mungu akiwaangalia akawaambia wana wa Israeli, nyinyi mtakapofika pale kwenye ile nchi ya ahadi mtakuta maziwa na asali. Mtajenga, mtakaa humo ndani, mtapanda, mtavuna. Mtakapofanikiwa msije mkasema ni kwa nguvu zenu ama ni kwa akili zenu ndio zilizowapa ninyi nguvu ya kupata utajiri, bali mkumbukeni Bwana Mungu wenu aliyowatoa katika nchi ya utumwa akawapitisha jangwani. Yeye peke yake ndiye aliyowapa ninyi nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo unajikuta huna cha kujiongelea wewe, ila unapata nafasi ya kumwongelea Mungu katika kila jambo. Kama hapa sasa nikuuliza, jamani, afya yetu ni nani? Wote tutasema ni Mungu, si ndio? Hamna aliyepambana akaamka salama.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta vyote, hata mafanikio mengine ukiwa na hiki na hiki, bado tunazidi kurudisha utukufu kwa Mungu.
Ulikutana vipi na mke wako?
Actually tulienda kushoot kwenye nyumba yao. Tulivyoenda kushoot kwenye nyumba yao, na
Sure.
story ilikuwa ni nyepesi tu. Nilikuwa na bahati mbaya nguo yangu moja ilikuwa haijanyoshwa, kwa hiyo nikamwambia ninaomba tuazime pasi tuweze kunyosha. Akasema wewe leta tu nikakunyoshea. Akaninyoshea, basi story zikaanza hapo.
Mama we.
Yani
Of kindness.
okay, ukirelate ile ya yule aliyetumwa kwa ajili ya kumtafutia Isaka mke Rebeka, alivyoambiwa bwana ninahitaji maji, akaambiwa usije, nawanywesha.
Yeah.
Ndio hicho hicho kilichotokea yani.
Kwa hiyo pastor, wakati mama mchungaji anarudi kukurudishia ile nguo, ukaona huyu mke kabisa.
Maana yake tulishoot kidogo kwa muda mrefu pale.
Okay.
Naona, na baada hapo nikawa namwangalia nikaona huyu kwa nini sasa, kwa nini nijitese?
Ama nguo ndio imenyoshwa hivi?
Kwa nini ujitese? Swala la spirituality na hilo la kwa nini nijitese, maamuzi aliyofanya pale.
Yeah. Yeah.
Tunamuingiza wapi Mungu pale? Kwa sababu watumishi wengi wa Mungu tukiwauliza kuhusu ulimpataje mke wako, wanasema nilionyeshwa.
Kama issue ni kuonye, unajua karama ya kuona sio ya kila mtu eh. Kwa hiyo inamaanisha kama ingekuwa ni hivyo ambao wangeoa ni wale wanaoona rohoni tu ndio wangekuwa wameoa, wengine rejea kila huruma kila kama huoni inamaanisha huwezi kuingia kwenye ndoa.
Waonaji tu kuoa kuolewa.
Kwa hiyo unakuta hiyo ni, siwezi nikasema labda ni mafundisho mabaya, lakini sidhani kama huwa inatokea kwa kila mtu akaona ndio waoe, kwa sababu.